Yesu asifiwe na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nataka ni share naye neno la Mungu kidogo, na somo letu la leo kwa dakika hizi chache inaitwa nguvu ya umoja. Tutasoma kwenye kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza. Biblia inasema ni jambo zuri na la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Ukisoma kwenye tafsiri nyingine, Biblia inasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Nguvu ya umoja. Umoja ni kufanya kwa kushirikiana, ni ule mshikamano uliopo kati ya mtu na mtu. Sometimes tunaweza tukawa tuko pamoja lakini hatuna umoja. Ndio maana Biblia inasema kwamba tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wafanye mambo kwa umoja, waishi kwa umoja, wakiwa pamoja lakini wana umoja ndani yao. Kinachofanya uweze kufanikiwa ni kuwa na umoja na wenzako, ni kuwa na ushirikiano. Wakati mwingine watu wengi wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya kujitenga na kujiona anaweza mwenyewe. Lakini nataka nikwambie hakuna mtu anayeweza mwenyewe, hata wewe huwezi mwenyewe. Unahitaji watu. Matajiri wanahitaji masikini ili waweze kuendelea kuwa matajiri, lakini pia masikini wanahitaji matajiri ili wawe matajiri. So tunategemeana katika maisha. Unaweza ukafikiri kwamba unaweza mwenyewe, lakini nataka nikwambie leo hatuwezi bila kuwategemea watu wengine. Ili ufanikiwe unategemea watu wengine. Ukiona mtu amefanikiwa leo kwenye maisha ni kwa sababu kuna watu walioshirikiana nao, kuna watu waliowategemea. Unahitaji pesa, lazima utegemee mwenye pesa. Unahitaji pesa, utegemee mwenye pesa. Una kazi na una pesa, lazima utarajie au wategemee wenye uwezo wa kufanya hiyo kazi. So kwenye maisha tunasaidiana, tunategemeana. Hii ndio inaitwa nguvu ya umoja. So ili uweze kufanikiwa unahitaji watu wa kushirikiana nao, unahitaji watu wa kushikamana nao. Umoja unaweza ukakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini bila kuwa na umoja huwezi kupiga hatua. Ndio maana Biblia ikasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Mungu alijua kwamba nguvu ya umoja inaweza ikakuvusha, inaweza ikakusaidia. Ndio maana hata Yesu aliwachagua wanafunzi 12, ila ilikuwa ni nguvu ya umoja, ili huyu akishika hapa, huyu akishika hapa, wanaweza akafanya kazi. Kuna wadudu kama siafu, kuna wadudu wengi kama sisimizi, wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Ukiangalia mfano mchwa, wanaweza wakajenga kichuguu kikubwa sana. Sio kwamba wana nguvu, lakini wanajenga kichuguu kikubwa kwa sababu ya nguvu ya umoja. Wameshikamana, wanaongea kauli moja, wakiamua kufanya wanafanya kwa kutegemeana, lakini wanafanya kwa kushirikiana, wanatumia kauli moja, wana maamuzi yanayofanana. So unapotembea na mtu ambaye huna umoja naye, hamwezi kufika mbali, kwa sababu ukisema leta hiki, yeye ataleta hiki, ukisema leta hiki, ataleta hiki. Na ndio maana Mungu alipotaka kuangamiza Babeli aliweza kuchanganya lugha zao. Lugha zinapokuwa zinatofautiana hatuwezi kupiga hatua, lakini tunapokuwa tunaongea lugha moja, tunaelewana, tunafanya kwa umoja, tunaweza tukapiga hatua kubwa kwenye maisha. Kwa hiyo nakusihi kuanzia leo, acha kujitenga. Acha kujitenga, shikamana na wenzako ili uweze kupiga hatua kubwa kwenye maisha yako. Hiyo ndio inaitwa nguvu ya umoja. Mungu akubariki sana.